Moja kati ya slogan au kampeni ambayo tunakuwa nayo wazi na mimi nishawahi kusema ni kwamba tunapeana maua ingali tukiwa tunaishi. Ukiona mtu fulani anafanya wonders, ukiona mtu fulani anakufurahisha, basi wewe mpe maua yake, usisubiri huyo mtu apoteze maisha ndio uanze kusema aisee alikuaga namna gani vipi. Sasa hii imekuja pia kuungwa mkono ama kuthibitishwa na mwanamuziki wa Kenya Brown Mauzo, ambaye anasema siku akifariki hataki watu kumzungumzia au kumposti mitandaoni ili kuonesha hisia zao kama wanampenda, kwa sababu hataona huo upendo ikiwa hayupo. Brown Mauzo anasema kama kweli watu wanampenda wanaweza kumuonyesha huo upendo akiwa bado hai kwa kumpigia simu au kumtumia ujumbe, sio wasubiri afariki. So ameshare ujumbe huo kupitia Instagram ya kwake, ameposti kupitia Instagram picha yake moja kali hivi akiwa ametupia black fulani hivi, amekaa na umbo fulani hivi, then ameegemea kama gate hivi, ameandika to my social media family, if I die don't post me on social media on how you much you loved me, don't talk about what we had, if I genuinely do call, text or DM me now and tell me how you feel about me, show me now, love me now. So kitu ambacho amekishare yeye ni kwamba ikitokea amefariki msimposti ama msimzungumzie, na ameshare ujumbe wake ambao amesema kwa familia yangu ya mitandao ya kijamii, nikifa msiniposti kwenye mitandao ya kijamii jinsi ulivyonipenda. Kama una upendo wa dhati utanipigia, tuma ujumbe mfupi au nitumie DM sasa na uniambie unavyohisi kunihusu, nionyeshe sasa na nipende sasa. Sasa huo ni ujumbe mzito sana ambao ameushare kupitia Instagram yake kwa kuandika kwamba kama unampenda muonyeshe hivi sasa, usisubiri akiwa ameshakata moto, akiwa hayupo ndo uanze kusema kwamba Brown Mauzo alikuaga namna gani vipi. So watu wamekuja kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya mdau ameandika we love you Brown Mauzo, akaweka na kopa ya love. Mwingine ameandika baba si haushiki simu zetu wa Mbeya, lakini and wa Mbeya we mean to harm mzee baba. Yes, akajibu nawapenda sana wa Mbeya. Mwingine amesema mkuu amesema tufungue roho. I love you by the way, unakuaga crush wangu na ile to celebrate who date celebrate wenzako, lakini nikikupata ni mbegu tu nitataka na nilee. How about that? Watu wameshare ujumbe, wameanza kumpa ujumbe mapema kwa vile ambavyo wamesema kwamba wamuonyeshe sasa hivi. Mwingine ameandika ni kwendee tu kase nundu iswita mutinda ni yitu. Sijui ni lugha gani hiyo. Mwingine kaandika personally you are my favorite na kupenda tu bure. Mwingine kaandika you have a pretty daughter, you look cute with your wife and mostly nakupenda, don't go so soon, your girl need a daddy. Akaweka na emoji fulani hivi. Mwingine kaandika very true. Mwingine kaandika bitter truth, let them give you flowers while you can still smell them, not them when you are gone. Akiwa anamaanisha ni ukweli mchungu. Sasa acha maua yako upewe ukiwa unaishi ili upate kuyanusa. Sasa sio wanakupa wakati wewe umekwisha enda. Mwingine kaandika mimi naye lazima nilie vile nakupenda. Mwingine amemjibu kwamba acha ikitokea umeenda hatutalia tu. Mwingine kaandika much love from my fan in Ghana. I love you so much and I wish siku moja nije nikutane na wewe uso kwa uso nikwambie nakupenda sana Brown. Huyo ni Queen Latifah na akamjibu pale nakupenda pia soon inshallah. Sasa ikitokea mtu anaandika ujumbe kama hivi mzito kwamba apewe maua yake ikiwa angali anaishi, usisubiri afe ndo uanze kumwambia namna gani vipi, yeye amesema hataki. So kama unampenda unaweza ukamtext, unaweza ukamcall ama unaweza ukamDM, au sio? Kazi ni kwako. Mimi ni Tifa TK ama usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda Ni rahisi wajumbe.